Kwa jina naitwa Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori Tanzania TAMSTOA. Leo tumeitana ili tuweze kuongea juu ya mgogoro wa madereva wetu walioko nchini Kongo. Madereva ambao wamegoma kuondoa magari kule kwa sababu wanahitaji kulipwa risk allowance ambayo wao wanaamini hiyo pesa huwa wanalipwa matajiri zao. Sasa swala hili lina kama wiki moja sana sasa, kama sio siku tano, tulikuwa tumelikalia kimya kufuatilia kwa kila mmiliki wa lori anayeelekea Kongo, anafanya biashara ya Kongo, anarudi na shaba na cobalt, ili tuweze kuona ni yupi aliwahi kulipwa hiyo pesa ambayo madereva wanaamini kwamba tunalipwa sisi wamiliki wa malori. Lakini baada ya kufuatilia hatujapata hata mmiliki mmoja wa lori ambayo anaijua hiyo pesa ambayo madereva wana claim. Lakini pia tumejaribu tarehe 1 mwezi wa 11 tukawaandikia madereva, viongozi wa madereva barua kwamba japo watuthibitishie au watupe invoice au payment voucher ya aina yoyote, ya mtu yoyote, ya tajiri yoyote, ya kampuni yoyote ambayo itakuwa added shilingi $500 au $700 kwa ajili ya driver, kwa ajili ya risk allowance. Mpaka leo hawajatujibu. Lakini ambacho tumesikitika zaidi ni kwamba kunajitokeza clip nyingi sana za uhamasishaji wa magari yasiondolewe pale yalipo, kwa maana yasirudi Tanzania mpaka hiyo pesa ipatikane. Kwa hiyo magari yamesimama muda wote huu. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa bandari yetu pia haiwezi kufanya kazi kwa magari yaliyoko huko, na mzunguko wote wa pesa ambao ungeweza kuzunguka kupitia magari yaliyoko kule Kongo umesimama. Tumejaribu kufuatilia kwa wale dealers wetu wakubwa kwa maana ya Politra, Railroad na Empire. Hawa ndio dealers wa migodi wakubwa ambao wanatupatia sisi kazi. Watupatie japo hata mfanyabiashara mmoja ambaye ashai kulipwa hiyo shilingi 500 kwa ajili ya driver. Nao hili swala limekuwa ni gumu. Sasa tukaona kwa sababu swala ni gumu na wenzetu wanazidi kuongea kwamba hili swala lipo, basi watuthibitishie. Tumeshindwa kupata udhibiti. Sasa tunaomba serikali itusaidie, maanake serikali ina mkono mrefu. Clip zinatumwa kila siku kila siku kila siku. Hata leo clip ya mtu mmoja anaitwa Steven John Masunga ambaye tumetafuta mpaka tumepata na passport na namba yake, ni Mtanzania. Sasa ameanza kuhamasisha sasa hata matengi sasa wasimame, kwamba anakwenda huko anakokwenda, vipimo vinatofautiana, madereva wa matengi wasimame wasiendeshe magari. Wakati sisi viongozi hiyo kazi tunaifanya kazi kila siku, na Ijumaa nne tuna kikao Tunduma kwa ajili ya mambo hayo hayo. Lazima twende kwa utaratibu, hatuwezi kukurupuka tu. Sasa kila kitu mnagoma, kila kitu mnagoma, tutafika wapi? Nchi itafika wapi? Kuna taratibu zake. Kuna vikao, vikao vishindikane. Kuna serikali, serikali ishindwe, ndipo aanzishe mgomo. Sasa tunaiomba serikali iingilie kati, ituitie sasa huyu bwana Steve huyu yuko hapa hapa Tanzania, anatuma clip kila siku za kuhamasisha vita, watu wapigwe mawe, magari yapigwe mawe, magari yapaki, lakini huyu mtu yuko hapa hapa, inaonekana kwamba anashindwa kufikiwa. Tunaomba afikiwe, aitwe, tukaa naye, tumuone huyu binadamu na namna gani, asiyekuwa na uchungu wa nchi yake, asiyekuwa na uchungu wa bandari yake. Ni mtu aina gani huyo? Tumuone. Manake anaongea amefichama, hayupo hadharani. Atuletee hizo document. Ametamka kwamba kuna document amezipeleka kwa waziri Mr. Mbarawa. Waziri kama azipokea hizo document na kuna added money ya dola 500 na 700. Tunaomba waziri naye ainuke atuambie hiyo karatasi anayo, atuite tukae naye, atuambie ni kampuni gani imelipa, ili tuweze kuweka mambo sawa. Hakuna anayekataa madereva wasilipe. Tutashukuru sana kama migodi wanatoa hiyo pesa kwa hapa madereva. Sisi tutashukuru, why not bwana, kwani hatupendi madereva wapate pesa? Lakini hiyo pesa haipo. Hilo ndilo tumewaitia ndugu zetu waandishi wa habari kwamba Ajira ni kati ya mwajiri na mwajiriwa, na mikataba wanayo. Sasa ile iko nje ya mkataba. Mtu tu kainuka kasema bwana, sheria za kimataifa zinasema kuna risk allowance kwenye migodi. Sheria za kimataifa. Kuna sheria ngapi za kimataifa? Mbona ni nyingi sana. Sheria zingine za kimataifa sio wanasema hata wenzetu hawa jinsia moja tuwaruhusu, lakini nchi yetu hairuhusu, haipo, hai practice hapa kwetu. Kwa hiyo sheria za kimataifa ni nyingi, ndio maana tumetaka watuthibitishie, watuletee kuna payment voucher yoyote ambayo ina hiyo hela, amelipwa nani? Passport number bado tunatafuta mwajiri wake, lakini tuna imani serikali yetu itatusaidia mapema. Akipatikana atasema aliwahi kuwa driver wa nani, kwa mwaka gani na kwa muda gani, na yawezekana yeye hizo document anazo, atatuthibitishia, na kama sivyo, na imani serikali itachukua mkondo. Wao wanasema walipwe hiyo risk allowance, haipo kwenye mkataba, haipo. Sasa kwa mfano mimi mmiliki wa lori nitakulipa kitu ambacho mimi mwenyewe silipwi, nitakitoa wapi? Nitakitoa wapi? Wanalipwa mileage, wanalipwa overstay, wanalipwa mshahara. Simenielewa eh? Kwa maana kwamba akienda kule amepewa mileage yake, akakaa muda mrefu kwa sababu ya mazingira ambayo hayahusiani na yeye, hasababishi yeye. Sawa, lazima mtumie pesa kuendelea kuishi kule, kwa sababu sasa ataishije? Na akifika hapa anakuta mshahara wake, na akirudi na mzigo analipwa pesa ya kusafirisha mzigo kutoka kule kuja huku, analipwa. Hasa hiyo risk allowance hiyo, kwanza nataka muelewe, hakuna msafirishaji anayesafirisha mzigo wa cobalt au kopa ili uibiwe njiani, au anategemea uibiwe, hayupo. Anategemea mzigo utatoka kutoka kule machimbo na utafika bandarini salama. Ili swala la mwizi, unajuaje kama kutoka na mwizi njiani? Hakuna mtu anayejua kwa ataibiwa njiani. Sasa unaweka riski ya nini? Hakuna. Kila mtu anajua kwamba mzigo wake utasafiri salama. Hakuna anayejua kwamba utaibiwa. Njia ya rahisi mno, kwa sababu anatumia mitandao ya kijamii na mitandao hii iko under control of government. Tunaiomba, ndio maana kupitia nyinyi, kwa njia rahisi ya kumpata asiendelee kuharibu hali ya hewa, tunaomba serikali iingilie kati. Sisi tukisema tupambane naye, kwa mfano yuko Mwanza, mimi mpaka nifike Mwanza lini? Na ndajuaje yuko Mwanza sehemu gani? Lakini wenzetu wa mtandao mpaka sasa hivi wanajua yuko sehemu fulani, mnara fulani, hatua ngapi kutoka kwenye mnara, na sasa hivi ukitaka kumchukua namchukua.
Ndio hivyo sasa.
Wasiliana na madereva, chama cha madereva, ili tuone kama wana evidence ya haya wanayoyasema. Kwanza viongozi wengine wanasema nao wanashangaa, kwa sababu wanaopiga makelele hawa sio viongozi. Viongozi wao wanashangaa, hawajui haya yametoka wapi. Sasa hatukutaka kukurupuka kabla hatujafuatilia, kwa sababu najua sisi ni viongozi, tunaongoza watu na kila mtu anatafuta kazi wakati wake.
Kwa jina naitwa Mgendela Tobias Gama, ni makamu mwenyekiti wa chama cha TAMSTOA. Mimi nakuja na ushauri tu kwa drivers. Najaribu kuwashauri madereva wasigome, waendelee kufanya kazi, waendelee kuendesha magari, kwa sababu tuna experience ya migomo. Experience ya migomo tuliyokuwa nayo huko nyuma, kumekuwa kutokea migomo kama hii, imekuwa ikisababisha foleni kubwa, hasa Tunduma pamoja na upande wa Zambia kuelekea Lubumbashi na Lubumbashi kwenyewe kuja Dar es Salaam. Ikitokea migomo, kumekuwa na foleni kubwa ambazo foleni zake huwa zinachukua zaidi ya mwezi mmoja au miezi miwili kumaliza zile foleni. Kwa ushauri wangu, madereva waendelee kufanya kazi, waachane na migomo, kwa sababu hapa tunaongea na mtu ambaye haonekani. Huyu Steve anaongea kwenye mitandao na kurusha klipu, lakini yeye kama yeye yupo mafichoni. Wanaoumia na hizi kadhia ni transporter pamoja na wao madereva wenyewe. Wataishiwa posho, watauza mafuta, wataishiwa kila kitu kwenye mafoleni huko. Wanadai kitu ambacho hakipo kwenye mikataba ya sisi na madereva. Mkataba wa kuendesha gari ni baina ya mmiliki wa gari pamoja na dereva, lakini sio dereva na wenye migodi. Hapana, mimi namtuma dereva aende kwenye mgodi kwenda kupakia mzigo, lakini simtumi dereva kwenda kufanya mkataba na mwenye mgodi. Hapana. Kwa hiyo sisi kama Wamiliki wa magari tunasema kwamba hakuna pesa yoyote ambayo tunalipwa na wenye migodi ambayo ni stahiki ya dereva kama wanavyoita wao risk allowance. Hicho kitu hakipo. Na wenye migodi wametuandikia barua kwamba hicho kitu wao hawakitambui na hawajawahi kulipa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa drivers, na washauri waendelee na safari kama kawaida, na kama endapo wana madai yoyote kuhusiana na hicho kitu waje Dar es Salaam, waje tutakaa nao na kuongea nao, lakini sio kugoma Kongo. Huo ndio ushauri wangu mimi.